Ezra TV.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Mimi ni Watchman Francis Goel na ninakuletea kipindi chetu kizuri cha Bible Study. Katika kipindi hiki tunakuwa na wakati mzuri wa kufanya mapitio mbalimbali ya vitabu vya Biblia, na Mungu ametusaidia sasa tupo kwenye kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Na ukiangalia katika ule mtiririko wa kihistoria au wa vitabu kimapokeo, unapomaliza kitabu cha Yoshua tunaingia kitabu cha Waamuzi. Tunaingia kitabu cha Waamuzi. Sasa ukiangalia kimsingi kwa Kiebrania neno mwamuzi ni anaitwa Shofet. Shofet ni kama judge au ni mkombozi au ni kiongozi wa jamii ambaye anasimama kama mkombozi wa watu wake. So jambo la ajabu sana kwenye hiki kitabu cha Waamuzi tofauti na kitabu kile cha Yoshua ni kwamba kitabu cha Waamuzi ni kitabu cha kushindwa sana. Yaani ni kitabu ambacho ni cha kushindwa kwa maana ya kwamba ni kwa sababu gani? Na kitabu cha Yoshua ni cha ushindi kwa sababu kitabu cha Yoshua watu waliishi kama Mungu alivyotaka waishi. Waliishi kutokana na sheria. Unaona hata tangu mwanzoni pale Mungu anamwambia Yoshua asiangalie ukulia au kushoto, bali angalie sheria ya Bwana aliyoamriwa na mtumishi wa Mungu Musa. Lakini kipindi hiki cha Waamuzi utakuja kugundua kwamba kipindi cha Waamuzi ilikuwa tofauti kwa sababu watu hawakuishi tu kutokana na sheria, walimwacha Mungu kabisa. Yaani waliishi kwa kufuata tamaduni na mitindo yao ya maisha ambayo walijionea inawafaa. Waliishi bila kuangalia Mungu anachokihitaji wakifuate. Walifanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndio kwenye kitabu cha Waamuzi, ndio maana kwenye kitabu cha Waamuzi kunajaa matukio au mfululizo mwingi wa kushindwa kwa wana wa Israeli. So sasa angalia, ukiona kwenye kitabu hiki cha Waamuzi sura ile ya 21 na mstari wa 25, kitabu cha Waamuzi sura 21 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, siku hizo hapakuwa na mtu na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Unaona, so kwenye Waamuzi watu waliishi, yani waliishi kama walivyoona vyema, walivyokuwa wanajisikia. Kwa sababu gani? Hakukuwa na mwamuzi wala mfalme. Watu waliishi bila kuyafanya mapenzi ya Mungu. Na kitabu hiki cha Waamuzi kimeandikwa na Nabii Samueli mwenyewe, na alikiandika kipindi cha utawala wa Mfalme Sauli. Na hiki kitabu pia utakuja kuangalia kipindi ambacho wana wa Israeli wametoka kule walipokuwa wametokea, wameingia Kanaani, wakaimiliki, wakairithi, mpaka kufikia kipindi cha Samueli. Kulikuwa kuna katikati hapo kuna miaka kama 400, kama miaka 400 hivi, gap la miaka 400. So sasa kwa muhtasari wa mfumo wa maisha ya watu kipindi cha Waamuzi, ulikuwa kuna cycle, kuna duara la mfumo wa maisha yao. Kwanza kabisa wanatenda dhambi, baada ya hapo Mungu anawapa adhabu, kisha baada ya hapo wanatubu, alafu Mungu analeta ukombozi. Kwa maisha yao ilikuwa ni dhambi, kupigwa, toba, ukombozi. Ndio ilikuwa kama maisha yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanaishi maisha ambayo ndani yake hawajali kana kwamba Mungu yupo. Kwa kuwa waifahamu sheria, ni kilikuwa kizazi kingine ambacho kilikuwa hakimjui Mungu. So kwenye sura ile ya kwanza ya kitabu cha Waamuzi na sura ya pili kuna matukio pale yapo, kuna matukio muhimu pale yapo, na utaona Jambo la kwanza kabisa, wana wa Israeli wanashindwa kuwafukuza yale mataifa ya Kanani yote yatoke. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya kwanza, Waamuzi 1, Biblia inasema baada ya kufa kwake Yoshua, wana wa Israeli wakamuuliza Bwana akisema, ni nani atakayekwea kwanza kwa ajili yetu juu ya Wakanani ili apigane nao? Bwana akasema, Yuda atakwea, tazama nimeitia hiyo nchi mkononi mwake. Yuda ni kabila, hapo anazungumzia Yuda. Unaona? So katika hayo makabila ambayo yalikuwa yanapigana, yalikaa katika zamu kama ya kuongoza taifa la Israeli. So Yuda na Simoni walijaribu, lakini hawakuweza kuondoa wale maadui wa taifa la Israeli kwa maana ya kuondoa kabisa. Lakini pia unakuja kugundua ukisoma mstari wa sura hiyo ya kwanza mstari wa 22, nitasoma. Biblia inasema nyumba ya Yusufu nayo wao nao walikwea kwenda juu ya Betheli, naye Bwana alikuwa pamoja nao. Unaona? Lakini mstari wa 27, tena Manase hawakutoa wenyeji wa Beth-Sheani na miji yake, wala hao waliokaa Taanaki na miji yake, wala hao waliokaa Dori na miji yake, wala hao waliokaa Ibleamu na miji yake, na waliokaa Megido na miji yake. Lakini hao Wakanani walikuwa hawakukubali kuiacha nchi hiyo. So ukiangalia na mstari wa 29 kadhalika, Efraimu naye hakuwatoa Wakanani waliokuwa wakikaa katika Gezeri, lakini Wakanani walikaa ndani ya Gezeri kati yao. 30 Zabuloni naye hawakuwatoa wenyeji wa Kitroni. So unakuja kugundua makabila yote mpaka Naftali mpaka walishindwa kuwatoa. So hatari ya haya makabila ya Kanani kubaki ndani ya taifa hili la Kanani au nchi ambayo ilikuwa ni ahadi Mungu aliwapatia Israeli, utakuja kugundua baadaye kuna jamaa waliwatawala, baadaye tena waliwaingiza kwenye dhambi. So sura ile ya pili ndo unakuja kuona sura ya pili Waamuzi. Kisha malaika wa Bwana alikwea kutoka Gilgali kwenda Bokimu, akasema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowapia baba zenu. Nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi. Nanyi msifanye agano lolote na hao wenyeji wa hii nchi. Zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? 3. Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana alipoyanena maneno haya kuwaambia wana wa Israeli wote, ndipo watu wakainua sauti zao na kulia, nao wakaliita jina la mahali pale Bokimu, nao wakamchinjia Bwana sadaka zao. Unaona? So kwenye sura hii ya pili utakuja kugundua kwamba malaika aliwatokea wana wa Israeli kuwaonya kwamba wameasi na hawasikii sauti ya Mungu, hawasikii maagizo ya Mungu, lakini kimsingi hawa watu bado hawakutii. Ukisoma mstari wa 10 Mwanzo Waamuzi 2, tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Kikaja kizazi kingine kabisa ambacho hiki ni watoto wa wale watu waliokwisha kufa baada ya kuuawa, wengine walikufa, vitu vingi vilitokea pale. Sasa hiki kizazi kilichokuja ambacho hakimjui Mungu, nini kinatokea? Mungu aliwatia kwenye mikono ya maadui ambao ni yale makabila ya wenyeji, wakawatesa, lakini baadaye wakawalilia Mungu akawainulia mwamuzi. Ndio sasa mwamuzi, hiki kitabu cha Waamuzi, Mungu alifanya kitu gani? Mungu alituma mkono wa kijeshi kwa ajili ya kuwasaidia watu wake. Ni mkono wa kijeshi ambao Mungu alimuinua mtu aende kuwasaidia watu wake.
Kwa kupitia huyu mtu Mungu alimtumia, akamtia nguvu, akampa uwezo na mamlaka ili aweze kuwasaidia taifa la Israeli. So ukianza sura ya 3 mpaka mstari wa 16 ndo tunapata historia ya waamuzi. Kimsingi idadi ya waamuzi walioamua taifa la Israeli wapo 13. Lakini rasmi kabisa ambao ni Mungu aliwaagiza na kuwaita na kuwainua walikuwa ni 12. Walikuwa ni 12 kwa sababu tuna Abimeleki ambaye alikuwa ni mwamuzi, lakini alijiingiza kwa nguvu. Abimeleki alijiingiza kwa nguvu, hakuinuliwa na Mungu. Alijiingiza kwa nguvu, hakuchaguliwa na Mungu. Sasa katika hawa makundi ya waamuzi hawa 12 nitazungumzia waamuzi wawili, waamuzi watano walitawala kipindi cha amani kabisa, yaani hakukuwa na vurugu mechi zozote. Lakini waamuzi 7 walitawala vipindi vya vita, wao wakaakti kama wakombozi, waliakti kama wakombozi kabisa. So mfalme wa kwanza kimsingi, ukisoma kwenye maandiko, ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ya 3, sura ya 3 mpaka nadhani mpaka sura ya 8, mfalme wa Mesopotamia aliwatesa sana Israeli takriban miaka 8. Israeli ndo akamlilia Mungu, Mungu akawainulia Othnieli. So Israeli wakateswa sana mpaka Mungu alipowainulia Othnieli. Soma sura ya 3 mstari wa 12, Biblia inasema basi wana wa Israeli fanya Biblia inasema amini mstari wa 7, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao, nao wakatumikia Mabaali na Maashtoreth. Kwa hiyo hasira za Bwana zilipowaka, mfalme wa Mesopotamia Kushani Rishathaimu, mfalme wa Mesopotamia, na wana wa Israeli wakamtumikia huyo muda wa miaka 8 mpaka Mungu alipowainulia Othnieli. Na Othnieli mwana wa Kenazi alitawala kwa miaka 40, kwa miaka 40. So then tunaona mwamuzi wa pili anaitwa Ehudi. Ehudi naye ilitokana na wana wa Israeli kufanya tena maovu mbele za Bwana. Wakatenda dhambi, wakatiwa chini ya mfalme wa Moabu, mfalme Egloni. Naye akawatawala, nao wakauchukua huo mji wa mitende. Walitawaliwa kwa miaka 18. Miaka 18. Mungu baadaye akamuinua Ehudi. Tunaona Mungu akamuinua Ehudi, naye Ehudi akatawala kwa miaka 80. Nchi ikawa ina amani. Baada ya hapo tena kuna Shamgari aliinuka. Shamgari ni mwamuzi naye watatu. Huyu Shamgari mwana wa Anathi aliyepiga katika Wafilisti watu 600 kwa konzo la ng'ombe, yeye naye akawaokoa Israeli. Baadaye tunaona anainuka mwamuzi mwingine Debora. Anainuka Debora mke wa Hapieloth. Debora naye alipokufa Ehudi, Biblia inazungumza pale na wakina Shamgari, tunaona Debora alichukua zamu. Debora alikuwa ni mwanamke ambaye kwanza ni mcha Mungu, lakini pia alikuwa ni nabii mke, sifa yake nyingine, na alikuwa ni jasiri, alikuwa ni jasiri. Yeye alishirikiana na Baraka. Baraka alikuwa ni mkuu wa majeshi. Yeye alikuwa ni mtu wa vita na akaenda na Debora vitani. Can you imagine mwanamke? Ilikuwa kwa Waisraeli mwanamke alikuwa haendi vitani. Lakini Baraka aliogopa kwenda kupigana vita na Sisera mpaka ikambidi na amwambie Debora mama wa taifa la Israeli, akasema aende na yeye. Aliogopa vita. So unaona mkuu wa majeshi wa Kanani anaitwa Sisera, baadaye aliuawa na mwanamke anaitwa Yaeli. Then nchi ikastarehe kwa miaka kama 40. Yes, kwa miaka takriban 40 nchi ikakaa kwa amani kabisa. Lakini baada ya hapo unakuja ku sura ile ya 6, sura ya 6 naamka mwamuzi mwingine anaitwa Gideoni. Anaitwa Gideoni mwana wa Yoashi. Anaitwa Gideoni mwana wa Yoashi, ambayo baada ya hapo tunakuja kuona kabila la Manase Alikuwa anatokea kabila la Manase. Ukisoma kwenye Waamuzi sura ya 6 na sura ya 7, Gideoni pale alikuwa akipepeta ngano kwenye chini ya pango. Wamidiani walikuwa wanakuja wanachukua vitu kwa nguvu, wanawalimisha, yani waligeuza kama watumwa wao. Baadaye tunaona malaika akamtokea Gideoni. Alipokwisha kumtokea Gideoni, baada hapo alipomtokea Gideoni akamwambia, wewe ndo shujaa utakayeokoa ndugu zako. Gideoni akaongea naye pale mpaka akajenga madhabahu ya Yehova Shalom, akapokea maagizo ya kimungu. Na ni kweli tunaona Gideoni, mkono wa Mungu ulijitukuza sana kwa Gideoni. Kama ukisoma vizuri kabisa, Gideoni aliwashinda Wamidiani. Alienda kupigana na Wamidiani, Mungu akamwambia hao watu ni wengi mno, ni watu wengi sana. Unaona, kwa hiyo watu alioenda nao walikuwa kama 300 tu. Watu 300 aliwatumia kwenda kupigana na majeshi ya Wamidiani. Wamidiani walikuwa wengi sana na bado mkono wa Mungu kashinda. Ndio maana nasema huu ni mkono wa Mungu wa kijeshi ulikuwa unatawala. Kwa hiyo mauaji yalikuwa yanatokea na vitu kama hivyo, lakini ni Mungu alikuwa anaokoa watu wake. Mungu anaweza akatumia njia yoyote kumokoa au kulinda mtu aliyebeba kusudi lake. Kumbuka Mungu alikuwa analinda taifa la Israel ambalo katika hilo mataifa mengine yangezaliwa kupitia hapo. Na baada ya hapo tunakuja kuona baada ya Gideoni mwana wa Yoashi au alikuwa anaitwa Yerubaali, mwanaye anaitwa Abimeleki. Biblia inasema kwenye sura ya 9 Waamuzi, alienda akaua ndugu zake wote. Akaua ndugu zake wote. Alipokwisha kuwaua akatawala, yani yeye ndo akawa kama naniliu mfalme, akatawazwa kuwa mfalme. Lakini baada ya hapo tunaona Abimeleki alikuja kuuawa naye. Alikuja kuuawa. Biblia inasema Abimeleki alitawala juu ya Israeli kwa muda wa miaka 3 kwa sababu hakuchaguliwa na Mungu. Tunajifunza kitu hapa. Unapochukua wito ambao Mungu hajakupa, unaweza ukapata mauti. Kuna watu unaweza ukainuka kwenye huduma unasema umeitwa. Unaanza kufanya huduma fulani, Mungu hajakuita wewe unasema umeitwa. Tunaona madhara yampata Abimeleki. Biblia inasema, angalia mstari wa 23 Waamuzi sura ya 9. Kisha Mungu akapeleka roho mbaya. Mungu akapeleka roho mbaya. Okay, pepo manake, kati ya Abimeleki na watu wa Shekemu. Nao watu wa Shekemu wakamtendea Abimeleki kwa udanganyifu, ili kwamba huo udhalimu walitenda wana hao wana 70 wa Yerubaali uje tena, kwamba damu yao iandikwe juu ya Abimeleki ndugu yao aliyewaua, na juu ya watu wa Shekemu waliomtia nguvu mikono yake, ili awaue hao nduguze. Kwa watu walimvizia kwenye vilele vya milima, wamnyang'anya vitu vyao vyote aliyopata karibu nao, naye Abimeleki aliambiwa. So kisha baada ya hapo tunaona Gaal mwana wa Ebedi akaenda na nduguze wakavuka na kufika Shekemu, na watu wa Shekemu wakamtumaini yeye Gaal. Ngoja nisome kitu kimoja hapa pia kitakusaidia sana kwenye hiyo hiyo kitabu cha Waamuzi. Waamuzi sura hiyo ya 9, Waamuzi sura ya 9 na huo mstari wa 20 na mstari wa 26. Gaal huyu tunakuja kugundua kitu kimoja cha msingi sana. Gaal ndo aliyeshiriki kuhakikisha Abimeleki anakufa. Sema Gaal mwana wa Ebedi akasema, Abimeleki ni nani na Shekemu ni nani hata tukamtumikie yeye? Yes, mwana wa Yerubaali na Zebuli si akida. Haya, wakamtumikia watu wa Hamori babaye Shekemu, lakini sisi je, tumtumikie kwa sababu gani? Unaona? Kwa hiyo baadaye tunakuja kuona kwamba Abimeleki aliuawa.
Na Mungu akajili una uovu wote wa Shekemu waliomtia nguvu ukalipizwa. Baada ya hapo tunaona tena Tola mwana wa Pua mwana wa Dodo mtu wa Isakari kuokoa Israeli, naye alikuwa akikaa Shamri katika nchi ya vilima vilima ya Efraimu. Kwa huyu Tola alikuwa aliwaamua kwa muda wa miaka 23, akafa akazikwa katika Shamiri. Baada yake akainuka Yairi Mgileadi, naye alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 22. Huyo alikuwa na wana 30 waliokuwa wakipanda wanapunda 30, na walikuwa na miji 30 inaitwa Hawothi Yairi, hata hivi leo iko katika nchi ya Gileadi. Yairi akafa akazikwa Kamoni. Baada ya hapo Waamoni wakawadhulumu wa Israeli tena, vita ikawa vita ikawa vita ikawa vita. Akaja akainuka Yefta. Akaja akainuka Yefta Mgileadi, alikuwa mtu shujaa sana, alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba Gileadi, akamzaa Yefta. So Yefta naye akaja akatawala, akawa mwamuzi wao. Baadaye tunaona akaja baadaye makabila akaanza kuingia kwenye vita, kuzozana hapa na pale. Efraimu walikutana pamoja, wakamwambia Yefta, kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amoni nawe hukutuita sisi kwenda pamoja naye? Tutaipiga moto nyumba yako juu yako. Vita ikainuka hapo, vurugu vurugu vurugu. Baadaye anakuja kuinuka Samsoni. Waamuzi sura 13 tunaona Samsoni anakuja kuwaamua. Historia ya Samsoni tunaona alikuwa ni mnadhiri wa Bwana, walipewa wazazi wake makatazo fulani wasiyafanye hayo mambo, kwa maana ya kunywa kileo, na yeye mwenyewe nywele zake za vishungi zisikatwe, na asioe wanawake wageni wanaoabudu miungu wageni. Lakini tunaona alikuja kuvunja hayo makatazo yote. Mwisho wa siku akaenda kuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni almaarufu, watu wengi wanamjua huyu mwanamke aliyemkamatisha kwa Wafilisti. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi kufikia sura 16 unakuja kuona yule Delila aliyekuwa naye Samsoni alimuuza kwa Wafilisti. Baadaye Samsoni akakamatwa, maana vishungi vile vilikatwa. Baada ya vishungi kukatwa, akawa hana nguvu tena, ujasiri na nguvu zile zikawa hazipo. Mungu anaweza akaweka nguvu zake kwenye mdomo. Ule ni umashuhuri, ule ni uwezo wa kimungu ambao Mungu anampa mtu ili aweze kuwa mashuhuri kwenye kizazi chake. Hata wewe inawezekana ni Samsoni kwenye jamii yako ya sasa, na Mungu amekuwekea umashuhuri wake kwenye eneo la kuimba, amekuwekea mashuhuri kwenye eneo la kuhubiri, amekuwekea kwenye mashuhuri kwenye eneo la elimu. Umejaliwa kipaji cha kusoma sana, eneo lolote lile, unaishije na hicho kitu ambacho Mungu amekupa? Unakitumia hicho kitu kuishi maisha ya uharibifu, basi utalipwa malipo yake, nayo si mazuri. Tunaona ingawa Samsoni alifanya vitu vikubwa sana, lakini alikufa kifo cha aibu. Alikufa kwenye ile sherehe ya Wafilisti, lakini baada ya kuteswa sana. Nini maombi yangu, uwe na maisha ya utakatifu. Ukibeba kitu cha kimungu unatakiwa uishi maisha matakatifu, usijipeleke. Ruhusu Mungu akupeleke aliyekupatia hicho kitu alichokupatia. Tunaona kwa hiyo Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Biblia inasema katika kitabu cha Waamuzi 16:31, ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba yake wakatelemka, wakamtoa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika kiwanja kuzikia cha Manoa babaye, naye alikuwa mwamuzi wa Israeli kwa muda wa miaka 20. Unaona? So kimsingi unaposoma hiki kitabu, unapofika kwenye sura ile ya 17, Biblia inasema wakati huo alikuwako mtu mmoja wa nchi ya vilima vya Efraimu, jina lake alikuwa anaitwa Mika, naye alimwambia mama yake, hizo fedha 1,100 ulizogawanywa ambazo uliweka kiapo kwa ajili yake na kusema masikioni mwangu, tazama ninazo mimi hizo fedha, ni mimi niliyezitoa. Mama yake akasema, mwanangu na abarikiwe na Bwana. Basi akamrudishia mama yake hizo fedha 1,100. Mama yake akasema, mimi naziweka fedha hizi kabisa ziwe wakfu kwa Bwana, zitoke mkononi mwangu kwa ajili ya mwanangu, ili kufanya sanamu ya kuchonga na sanamu ya kusubu, bali kwa hiyo na kurudishia wewe. Hapo alipomrudishia mama yake hizo fedha, mama yake akatoa fedha 200 akampa fundi mwenye kusubu fedha, naye akafanya sanamu ya kuchonga kwazo na sanamu ya kusubu ambazo zilikuwa ndani ya nyumba ya Mika. Basi mtu huyo Mika alikuwa wa nyumba ya miungu, naye akafanya naivera na kinyago, akamweka wakfu mmoja wa miongoni mwa wanawe akawa kuhani wake. Siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya hayo aliyoyaona kuwa ni mema machoni pake mwenyewe. Madhara ya watu kujiongoza, madhara ya watu kujiongoza au madhara ya taifa, taifa kutokuwa na mwongozo wa kimungu. Watu wasipoongozwa mara nyingi huwa wanajiongoza kwenye uharibifu. Lakini pia watu wasipoongozwa na sheria ya Mungu pia huwa watajiweka chini ya utawala wa shetani. Kwa kimsingi tunaweza kuona Biblia inasema hapa kwenye kitabu hiki cha Waamuzi sura 17, wana wa Israeli walijikuta wanaishi maisha ya kiholela, laissez-faire. Walikuwa na utawala wa kila mtu, baba sharubu, mtoto sharubu. Yaani kimsingi unaishi vyovyote. Mtu anaabudu Mungu yeyote, ni kwa sababu ya kukosa sheria ya Mungu. So Biblia inazungumza kwenye haya maandiko, alikuwako mtu mmoja Hirimu aliyetoka Bethlehem Yuda, na jamaa wa Yuda alikuwa Mlawi, naye akakaa huko hali ya ugeni. Mtu huyo akatoka katika huo mji katika Bethlehem Yuda ili aende kukaa hali ya ugeni hapo atakapoona mahali. Kafika nchi ya vilima vilima vya Efraimu katika safari yake, hata nyumba ya huyo Mika. Mika akamuuliza, watoka wapi wewe? Akamwambia, mimi ni Mlawi wa Bethlehem Yuda, nami naenda kukaa hali ya ugeni popote nitakapoona mahali. Mika akamwambia, kaa pamoja nami uwe kwangu baba tena kuhani, nami nitakupa fedha 10 mwaka kwa mwaka na nguo ya kuvaa, vyakula. Basi huyo Mlawi akaingia ndani. Huyo Mlawi aliridhika kukaa na huyo mtu, kisha huyo mtu Hirimu akawa kwake kama wanawe mmojawapo. Basi Mika akamweka wakfu huyo Mlawi huyo Hirimu, naye akawa kuhani wake, akakaa nyumbani mwa Mika. Ndipo Mika akasema, sasa najua kwamba Bwana atanitendea mema kwa kuwa nina Mlawi kama kuhani kwangu. Hapa pia tunajifunza kitu kimoja, kubadilika kwa maisha ya Mika. Mika alikuwa ni mtu anayeabudu miungu, ni mtu ambaye alikuwa amchi Mungu wa kweli, alijitengenezea miungu yake ya dhahabu, kisha akawa analipa, anaajiri watu wawe kama makuhani. Leo hii pia kuna imani, kuna dini, kuna makanisa, kuna imani, kuna sehemu ambazo watu wanaanzisha huduma kwa malengo kama hayo, ambapo Mungu wa kweli haabudiwi pale, lakini ili mradi mtu anaitwa ni Mlawi, anaitwa kuhani, basi watu wanaenda pale kwa sababu labda anamtaja Mungu wa aina fulani, anamtaja Mungu wake anayemtaja. Kuwa makini, kuwa makini, hizi zama bado zipo. Mahali popote penye uhuru wa kuabudu chochote, hii ni jambo ambalo ni la kawaida sana. Uhuru wa kuabudu sikupelekee uabudu wa miungu migeni. Narudia tena, uhuru wa kuabudu haukupi ruhusa ya wewe kuabudu kitu chochote. Mwabudu Mungu wa kweli na Mungu atakubariki. Kuna baraka katika taifa, kuna baraka katika watu kumwabudu Mungu wa kweli, na maisha yako yatabadilika kabisa. So kitabu cha Waamuzi kimsingi kina hizo sura 21. Kuna hizo sura 21 na matukio yake muhimu sana Ni yametajwa katika namna hiyo. So kitabu hiki cha Waamuzi sura 21 kinamalizika kwa kusema kwamba mstari wa 25, siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli, kila mtu alifanya yaliyokuwa mema machoni pake mwenyewe. Ninarudia bado kusema kuna umuhimu sana kwa watu kuongozwa kuliko kujiongoza. Unapokosa kiongozi kwenye eneo lolote ama mahali panapokosekana uongozi wa kimungu au utawala na serikali ya kimungu, nini kitakachotokea? Wale watu wataenda bila dira, wataenda bila mwelekeo na watapotelea kusikojulikana. Ni maombi yangu kwa taifa, kwa mahali popote na kwa watu wowote, kwa kanisa lolote, watu wasijiongoze bali waongozwe na Bwana. Neno la Mungu linasema mtaongozwa na Bwana. Lazima tukubali kuongozwa na Bwana. Bwana akiwa kiongozi wetu, sheria ya Mungu si nzito. Sheria ya Mungu yenyewe sio nzito kabisa. Kwa hiyo tukikubali kuongozwa na Bwana, ipo faida kubwa na manufaa makubwa, ili tusije tukaingia kwenye hali ya maisha ya kukosa kama ilivyowapata ndugu zetu watu waliokuwa wakiishi kipindi cha Waamuzi. Hicho ni kitabu cha Waamuzi. Mungu akubariki. Tumeziangalia sura zake takriban 21 na nimejaribu kuletea muhtasari ili uweze kukielewa unapokisoma. Kitabu cha Waamuzi ni kitabu cha ambacho kinamfunua mkono wa Mungu, kinaufunua mkono wa Mungu wa kijeshi ukiwatetea watu wake. Mfumo wa maisha ya hao watu ulikuwa ni watu wanaotenda dhambi, wanapigwa au wanaleta uadui, unakuja wanatawaliwa, wanatubu, kisha wanaomba toba, alafu Mungu anawainulia ukombozi. Haya ndiyo maisha hata ya sasa. Watu wengi ndivyo wanavyoishi. Ni picha ya maisha ambayo tunaishi kila siku. Watu wengi wanaishi maisha ya kujisahau. Mtu anaishi maisha ya uhuru uliopitiliza. Mtu ambaye anasema mimi mtu asinifuatilie, anaishi maisha ya uhuru, laissez faire. Alafu baada ya hapo adhabu inakuja kwenye maisha yako, laana, magonjwa, toba. Ukikubali kutubu, Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini mkikataa mtaangamia kwa upanga, mkikataa na kuasi. Kwa madhara ya kuasi ni kuangamia, lakini faida ya toba ni ukombozi. Ni maombi yangu kama upo mahali popote unanitazama, umekuwa ukiishi maisha ya laissez faire, kujiachia. Sasa mimi naabudu Mungu yote anayejisikia, unasema Mungu hayupo. My brother, my sister, hauko sahihi. Mungu yupo. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi yupo. Mungu anayetawala mbinguni na duniani yupo. Na huyo Mungu ndiye anayekusemesha leo akikwambia umeishi maisha ya dhambi, umeishi maisha ya kujitawala, imetosha. Rudi kwake, ujitiishe kwake, na kuna jambo litabadilika kwenye maisha yako. Haya ni maombi yangu. Inawezekana hujaokoka, unaweza ukarudia nyuma maneno haya ninayosema na nikakuombea maombi mazuri ya baraka. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa mafundisho ya neno lako. Nimejua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimeishi maisha ya kuihangaikia dhambi na sijaona faida yake. Ninaomba unisamee dhambi zangu zote na unitoe kwenye mateso yangu yote. Uniokoe kuanzia leo. Ninaomba jina langu uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Ninamkataa shetani na mambo yake yote na dhambi zote. Kuanzia leo ninatangaza kuwa nimeokoka kwa jina la Yesu. Mimi ni mtoto wako. Asante Yesu kwa kuniokoa. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu, utawale na kufanya makao moyoni mwangu. Akili yangu igeuze, nifanye mapenzi yako. Amen. Kwa maombi hayo umeokoka. Na ninataka nikwambie umefanya maamuzi yaliyo bora sana. Na tafuta eneo au kanisa la kiroho ambalo watu wanamwabudu Mungu wa kweli, sio imani zidanganyazo.
Na ukifika mahali hapo, mwambie mchungaji ilitokea nini ukaokoka. Mwambie nilisikiza mahubiri ya mtumishi wa Mungu Francis Goel alikuwa akifundisha na nikaokoka. Na kuanzia sasa uwe unasoma neno la Mungu, usiache kuhudhuria ibada, lakini pia usiache kuomba. Usiache kuomba, mwambie mchungaji akufundishe kuomba. Lakini pia naamini ujazo wa Roho Mtakatifu unakujia sawa sana imani yako, na kisha utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Mungu akubariki sana. Usiache kufuatilia vipindi vyangu vingine kwenye account zangu, YouTube channel yangu, subscribe, comment na kulike, inaitwa Watchman Francis Goel. Pia unaweza kunipata kwenye Facebook na Instagram na kupitia Ezra TV YouTube unaweza ukanipata. Mungu akubariki sana uliyenitazama. Mungu aibariki Ezra TV kwa kutufanya tufikie mataifa na kuwahubiria habari njema. Ulikuwa na mimi Watchman Francis Goel. Till next time, God bless you. Amen.